Na mtazamaji, naye Rais William Ruto ametaja matamshi ya mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kutaka vijana wa Gen Z kupigania haki zao kama matamshi ya uchochezi na ambayo yanaweza kusababisha vurugu.
Na Rais Ruto huku akiwataka vijana kupuuza matamshi hayo, pia amesema utovu wa nidhamu na maadili miongoni mwa vijana unaongezeka kwa kasi.
Na Rais Ruto alizungumza haya kwenye siku ya kwanza ziara yake eneo la magharibi.
Mountain of Kenya. Asante sana.
Baada ya kusikiza matamshi ya Uhuru Kenyatta akiwarai vijana kupigania haki zao, Rais William Ruto amejitokeza na kukashifu matamshi hayo. Kulingana na Rais Ruto, matamshi ya Uhuru yalikuwa ya uchochezi. Ruto na wandani wake wakiamua kumrushia rais wa zamani cheche za maneno.
Kama viongozi tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country.
Rais Ruto na viongozi walioandamana naye kwa ibada ya Jumapili huko Cheptais wakitoa msimamo wao kuhusu taifa.
Kuna nafasi katika mpango yetu ya housing. Kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park. Kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi na ndio maisha yako itasonga mbele.
Rais ambaye ameendelea kusifia serikali yake ya muungano ametahadharisha vijana dhidi ya kujitenga kwa kupinga serikali kama inavyoshuhudiwa tangu maandamano ya Gen Z mwaka uliopita.
We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength.
Na kwa mara nyingine, rais hakuchelewa kuwakemea vijana ambao maadili yao ni potovu.
Sote sisi tuko na majukumu kwa watoto wetu. Msikubali watoto wetu wapotee. Msikubali hawa watoto wetu tunawapenda. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children and we are responsible for them. Because
Rais Ruto ametamka hayo wakati akianza ziara yake ya siku 6 katika eneo la magharibi.
Tukikuwa tunafikiria njia ni sawa tuka.